Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa DSL Media popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni DSL Media nami ni Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtia Kongo mtia kazi. Karibu sana. Leo hii tutazungumza juu ya stori inayohusu kabila la Wamasai. Tanzania ina jumla ya makabila zaidi ya 120, lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, baadhi ya makabila yamesahau kabisa mila na desturi zao. Lakini ukizungumza kabila la Wamasai ni miongoni mwa kabila yanayotunza, kulinda na kuziishi mila na desturi zao, ikiwemo lugha, mavazi pamoja na imani zao juu ya mambo mbalimbali popote waendapo, iwe Tanzania bara au visiwani. Leo hii DSL Media imekutana na baadhi ya Wamasai maeneo ya Ihumwa jijini Dodoma wakiwa wanafanya vitu vyao. Twende tuone walikuwa wanafanya nini na walikuwa wanamaanisha kitu gani. DSL Media ikafanya jitihada ya kukutana na mmoja wa Masai aliyeonekana amepaka rangi nyekundu usoni na mikononi, akaeleza ile michezo ilikuwa inamaanisha nini. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Unaitwa Masai.
Unaitwa Masai?
Eh, Masai.
Masai si jina la kabila, jina lako kamili yani ulopewa na wazazi.
Tang'oro kitambara korok.
Eh?
Tang'oro kitambara korok.
Unaitwa?
Tang'oro kitambara korok.
Mbona sipati jina kaka?
Ah, sijui aishia kama mimi sina, sio matatizo.
Au sio?
Ah.
Ah, sasa pale niliona mlikuwa mnacheza cheza. Mlikuwa mnafanya nini pale?
Nakumbuka nyumbani.
Mlikuwa mnakumbuka nyumbani?
Eh, nakumbuka nyumbani.
Ah, nyumbani huwa mnafanya hivyo?
Eh, nyumbani ndio nafanya hivyo. Nimeona nasungusha ile kai.
Eh, ulikuwa unaizungusha iko wapi?
Eh, hii hapa hiyo.
Ah, hii hapa nywele.
Eh.
Sasa ulikuwa unazungusha unamaanisha nini?
Na nasungusha nakumbuka nyumbani.
Ulikuwa mnafurahia nyumbani?
Eh.
Ah, kuna jamaa yako mmoja akaniambia mlikuwa mnafanya mazoezi. Ni kweli au mnakuwa tu hiyo ni
Hapa nakumbuka nyumbani nasema hata kesho anaenda nyumbani.
Ah, kesho unaenda nyumbani.
Eh, kesho anaenda nyumbani.
Sasa mbona unaonekana kama una rangi rangi fulani hivi? Hizo ni nini?
Ndio maisha yetu.
Ah, ulipaka rangi. Hiyo ni rangi au ni kitu gani?
Eh, dawa.
Hiyo ni dawa.
Eh.
Dawa huwa inasaidia nini?
Dawa nasaidia mwilini.
Inasaidia mwilini.
Eh.
Hebu waonyeshe kwanza mkono waone hiyo rangi uliyopaka. Inasaidia inakinga nini hii dawa?
Hii inakinga machawi.
Na wachawi eh?
Eh.
Usikose kufollow, kulike bila kusahau kucomment na kushare na watu wengine tuendelee kujifunza zaidi.
Wengine basi.
Ah, poa poa.
Haya.